Haleluya. Imenishangaza kwamba kanisani leo watu wanaingia kanisani wanakuwa kama wako kwenye club, kama wako kwenye bar. Kuchezea Mungu kanisani sio vibaya. Kuchezea Mungu dance, kuruka sio vibaya. Lakini utaanzaje kuzungusha kiuno kama uko chumbani? Utaanzaje kuzungusha kiuno kama uko kwenye bar? Tunza maadili ya wokovu. Kanisa ni eneo takatifu. Huwezi zungusha kiuno kanisani kama uko kwenye bar. Linda maisha ya wokovu, onesha utakatifu. Dunia haitakiwi kuingia kanisani. Kanisa ni mahali pa watu walio na maadili ya Kikristo. Tunza Ukristo wako, heshimu msalaba, heshimu wokovu, tetea wokovu, itetee injili ya Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Kile ulicho nacho kisikufanye kama unakuwa jaribu kwa wengine. Mungu alikupa urembo kwa utukufu wake. Alikupa macho mazuri kwa utukufu wake. Alikupa miguu mizuri kwa utukufu wake. Sio kwa kurudisha wengine nyuma waache wokovu. Mtu mzima unatoka nyumbani, kanguo kamebana mwili, kasuruali kamebana mwili, mwili wote unajidesign na uko unatembea ndani kanisa. Toka, hatuhitaji watu kama wale. Vaa vizuri kanisani. Vaa, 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 vaa vizuri kanisani.
Hallelujah. Amen.
Vaa vizuri kanisani. Nasema vaa vizuri kanisani. Hatuhitaji watu kama wale. Vaa vizuri kanisani. Vaa vizuri kanisani. Kanisa sio night club. Kanisa sio bar. Kanisa sio barabara za usiku. Kanisa ni eneo takatifu la watu wanaenda mbinguni.